Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Nitaenda mbele kidogo leo nikueleze kwa nini unahitaji muda na kwa nini unahitaji uvumilivu katika ndoto. Hautashangiliwa wakati unaanzisha maono yako na ndoto yako, kwa sababu hakuna anayejua ndoto yako isipokuwa ni wewe. Ila ikishaanza kutafsiriwa, wanaokushangilia watakuwa wengi, kwa sababu watakuwa wanaisoma kwa uwazi. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya kanisa.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa nikisomaga hii mistari huwa inanichanganya. Huwa nawazaga mambo mengi sana. Wakati Mungu anamwambia Habakuki, iandike hiyo njozi ukaifanye kwa wazi na kila isomaye apate kuisoma kama maji. Ngoja nikwambie kitu. Jana tulishaondoa uoga, si ndio jamani? Tulishaondoa hofu.
Ndio.
Kama unaona una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa duniani, moja ya sifa kubwa unapaswa kuifanya na bila kuacha, anza kusema, anza kuiongea, anza kuitaja.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Haijalishi anayeambiwa anakubali au anakataa.
Ndio. Kabisa.
Nisikilize, the way unakiri, ndio maana unapokiri kuna vitu vinaumbika, kuna vitu vinaumbika.
Ndio.
Sema amina kabisa.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Usinyamaze na ndoto yako kwenye vitanda, usilale nayo kwa kubali. Ukiota ndoto, nataka nikwambie, simulia. Yusufu alisimulia, hata kama wanakuchukia.
Amen. Ndio.
Usiwape tu kodi, ila wasimulie.
Mm.
Usiwape tu itakuwa kuwaje, ila wasimulie. Waambie, waambie ninayo ndoto, waambie kuna mahali naenda. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka nikwambie.
Ndio.
Mtu yeyote mwenye ndoto, kinachosababisha wakati mwingine ndoto kutokutimia au kutokutimia, kutokuwa na discipline, nidhamu ya maisha, kukosa nidhamu ya maisha.
Ndio. Ndio.
Jana niliongea, watu wengi wana ndoto kubwa, ila shida moja inayokwamisha ndoto yao kutimia ni nidhamu.
Amen.
Ngoja niguse hili eneo. Usipokuwa na nidhamu binafsi kwa habari ya ndoto yako, sahau kutimiza ndoto yako. Sema nidhamu binafsi. Nidhamu, nidhamu. Sema nidhamu. Ngoja niguse kidogo kwenye maeneo tofauti tofauti nikueleze kuhusu nidhamu. Sema kuhusu nidhamu. Sema kuhusu nidhamu. Ili maono yangu haya yatimie, moja ya mambo muhimu napaswa kujidiscipline. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nisikilize kwa makini sana. Lazima ukiwa pastor, jambo namba 1, hasa mchungaji wa kiume, ujidiscipline kuangalia angalia kushikashika maziwa ya watu, kwa sababu ukishika maziwa ya watu ndoto yako haitatimia. Hautanielewa. Hautanielewa. Kuna watu mama wana ndoto kubwa na Mungu ameweka maono makubwa ya kuhubiria mataifa, ila hawatafika kwa sababu nilikwambia maono yanahitaji watu. Sasa tayari ukishapoteza uaminifu kwa watu, yale maono hayatatimia. Jana nilikwambia ili maono yako yatimie, unahitaji kitu cha kwanza watu, kitu cha pili sema muda. Umeelewa? Umeelewa? Sasa kwa mfano mimi maono makubwa, na maono haya siwezi kuyatekeleza peke yangu, nahitaji watu. Nikikosa nidhamu, ukiwa mchungaji inatakiwa una nidhamu. Hata unapoongea na watu unaongea kwa nidhamu. Ukiwa wewe mfanyabiashara unaongea kwa nidhamu. Ukiwa huyu mtu unaongea kwa nidhamu. Unakaa na wake za watu nidhamu. Sema nidhamu. Nidhamu. Ninakwambia mchungaji, nielewe. Unaweza ukawa na ndoto kubwa lakini watu wakaisukumia mbali ndoto yako. Ngoja nikwambie, kilichofanya Yusufu ndoto yake itimie ni nidhamu. Nidhamu. Angalia kama Potifa, nidhamu. Si nidhamu ilikuwa nayo? Nini? Wewe ndio maana hujaolewa kwa sababu huna nidhamu. Hauvai vizuri, unatembea chupi chupi. Mume wako ni mstaarabu kama mimi, hawezi kuoa, hawezi kuoa. Kuna mtu hapa mume wake ni mstaarabu, ni mvaa suti kama mimi. Wewe unavaa kimvaa suti huko, matako yote nje. Unategemea utaolewa? Wana ndoto sia one day yes. Wewe utafariki hujaolewa mwanangu. Nidhamu.
Niliwahi kuambia siku moja watu. Jana niliwaambia mimi kazini kwangu unaweza ukaingia hata ukiwa uchi. Sema amina. Biblia inasema hivi, vitu vyote ni safi na vitu vyote vinafaa, lakini sio kila kitu kinanifaa mimi. Yes, sio kila kitu kinakufaa wewe.
Ndio.
Sasa kuna kitu kimoja lazima ujue, kuna mambo hupasi kuyaishi wewe kutokana na ndoto uliyokuwa nayo, hupasi kuyaishi wewe. Usivae kwa sababu na fulani anavaa, vaa sawasawa na ndoto yako. Kama ndoto yako wewe inakupelekea kuvaa hizo mini, hamna shida, endelea kuvaa, si ndoto imekutuma kwenda huko. Lakini naongelea nidhamu ya hiyo ndoto.
Ndio. Amen.
Semeni amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ngoja niache mtu huduma kwa mwingine afuate. Wewe una biashara, umefungua biashara, una nidhamu ya biashara. Unafungua saa 5 mama. Unakaa saa 1 unafunga tena, unaenda kulala usingizi. Hiyo ndoto inatimia kweli?
Hapana.
Inatimia?
Haiwezi.
Itatimia.
Haitimii.
Una ndoto lakini huna muda wako wewe, sio kitu cha maana. Hiyo ndoto haitimii.
Ndio. Ndio.
Mwambie nidhamu. Mwambie mfano nidhamu. Nidhamu katika ndoto uliyokuwa nayo. Sema nidhamu. Hebu mtikise jirani, mwambie nidhamu. Mwambie ndio maana huna nidhamu hata ya matumizi, huna nidhamu. Unakula kwa kuigaiga watu. Ukisikia chumba cha pili watu wanakanga kitimoto, unaenda kuwalipa. Sema unaenda kuwalipa.
Amen.
Unaenda kuwalipa. Kawalipe, utaelewa sio?
Ndio.
Utajua kama unatoboa au hutoboa.
Ndio.
Kuna wakati unahitaji kunusa harufu za watu na kuziacha.
Amen. Kabisa, kabisa. Ndio.
Na uziache.
Ndio. Amen.
Sio kile unachokiona cha watu lazima kiishi.
Ndio.
No.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Ngoja nikwambie, maisha haya ni foleni.
Amen.
Huyu mwenzio anayekula kitimoto leo alifanya nidhamu jana.
Ndio. Ndio.
Wewe ukifanya nidhamu jana, wewe leo usile kitimoto, piga nidhamu leo.
Ndio. Ndio.
Weka akiba leo.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa nisikilize tu, nitakusaidia kwenye maisha yako tunapozungumza juu ya habari ya maono. Sema amina kanisa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Niliwaambia watu hivi, kuna wakati ukiwa pasta, hata kama una hela, ninakushauri kanunue Colgate, piga mswaki unukie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna watu hawatakubali kukaa na wewe kukusikiliza kwa sababu mdomo linanuka kama shimo la choo.
Ndio. Ndio.
Nisikilize, kwa sababu najua una ndoto, lakini ndoto yako ili itimie inahitaji watu.
Sawa.
Na kuna watu wakija kukaa na kuangalia, wanaona sio hadhi yao.
Ndio. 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 Amen.
Unanisikia?